Eh?
Ulivyoipiga nimeielewa.
Ipi hiyo?
Jumamosi fulani hivi tulivu ya black black.
Yeah, Saturday.
Yaani leo tumeotea.
Black Saturday.
Yaani leo tumeotea. Mimi sikujua kama utavaa hivyo ujue.
Unyamwezi. Ukujua eh? Afu imekuwa coincidence fulani hivi amazing.
Wage tutapishanaga mara moja moja.
Sometime unakuwa huyu white, huyu black and other stuffs. Bwana, karibu sana kwenye Gossip Table, naitwa Double 13.
It's a girl Sammy baby.
Yep, karibu sana sana sana.
Yeah.
Wanafamilia wa 69 Media, hope so tayari umesha subscribe hapo na kubonyeza kile kialama cha kengele pale chini.
Nding.
Tin, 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 unakuwa umetisha notifications zote za mwanzoni kabisa unapata wewe, alafu na wengine wanafuata. Yaani ndio unakuwa priority ya kwanza.
Kwanza.
Ehe.
Comment ni muhimu lakini.
Ba sana. Lakini pia una like, una share pia, unakuwa umetisha kinoma noma yani.
Lakini kwa nini wale wawili tu?
Eh?
Kwa nini wale watatu sio wawili? Kwa nini watatu tu?
Watatu.
Ndio karibu na bibi.
Wale si wako mbali?
Kwa nini? Sawa. Mimi nachojua fimbo ya mbali haiui nyoka.
Eh.
Mimi nitegemea yule ambaye yuko karibu, ambaye ni gari, yani hata dakika 10 haziishi nishafika. Ndio awe karibu na bibi. Kwa nini wale ambao mpaka wakwe pipa ndio wanakuwa karibu na bibi?
Kwa sababu huyu pengine labda anakutana na bibi, lakini hatuonyeshwi kwa sababu huyu hapa hapa.
Na kwa nini tusionyeshwe? Kwa nini tusionyeshwe?
Pengine bibi naye ana mambo yake, anaona labda wale,
Yaani kwamba huyu huku hana mvuto au hana nyota.
labda bibi naye ameshtuka.
Kashtuka nini? Kwani yeye ndo baba mtoto? Kashtuka nini?
Sometimes bibi anashtuka, anaona kabisa hapa mambo yapo sawa. Labda yeye alishakaa na mwanae ameongea, huwezi jua.
Ai, mbaya.
Sababu unajua hatumuoni kabisa.
Hatuoni. Na mimi nilishangaa kwa sababu nakumbuka kipindi kile alivyokuja yule Junior. Junior naye alikuwa hivi yani, sio unanielewa? Yaani yuko hivi all the time kwenye ile nyumba pale Madale.
Ehe. Lakini huyu
Lakini huyu watu nini tukasema sawa fresh, ngoja tusubiri. Sasa hivi tena wamekuja wale wa mbali, wako hivi. Na hiyo sio mara ya kwanza kuja.
ndio anapewa priority kubwa na bibi.
Vibaya mno, mpaka mwingine anamuita pacha.
Bana hiyo. Kwa mpaka pacha yake. Wengine
Wengine kati yuko hapo tusijue wapi, ni Mbezi Beach au wapi pale?
Basi ni Mbezi tu hapo.
Ni Mbezi eh?
Nafikiri kuna umbali basi.
Alafu si ni karibu, kwani Mbezi si ni kule kwa Zena kule kule kule.
Ni kule kule, yani ni kule kule.
Hapo.
Yani kama dogo akinuna anatembea anafika. Ni muda dakika 20 tu anafika.
Bwana, sisi hapa tunamzungumzia Mama Dangote, mama yake na Simba na Simba Dangote, Bi Sandra.
Yeah.
Kuna video zimetrendi zimekuwa zikimuonesha akiwa yuko busy sana na wajukuu zake wawili. Hapa ni Latifa ama Tifa Dangote pamoja na Nilan kutoka South Africa kwa mwanamama Zari the Boss Lady. Sasa maswali yamekuwa mengi.
Ehe.
Sawa, tunakubali wamekuja likizo huenda kumuona bibi, na tunashukuru Mungu pia wamekuja kipindi ambacho ni cha birthday ya bibi, si ndio?
Yeah. Wamekuja kipindi cha bibi yani kukaa naye kwenye birthday, kusherehekea naye.
Kwenye birthday, likizo, kukaa na daddy, grandma, cousin. Naona keni nao wanaosha, wanajisafisha nyota kupitia kina Nilan.
Sana.
Sasa kale kataraji kale. Anaanza kale,
Kana najikuta.
kanajikuta. Sasa zile video zimekuwa zikitrendi bwana Adabu na mtazamaji, na watu wamekuwa wakizungumza hili na lile.
Kakibonge. Yeah, wanasemaje?
Yes, wanasema kwamba imekuwa ni kwa wakati mwingine ni kitu kizuri ambacho anakifanya bibi kama bibi, pia kuwafundisha maisha ya kiasili ya Kitanzania, watoke kwenye yale maisha ya kizungu. Hawa wajukuu zake wawili, watoto wa mama mmoja na baba mmoja.
Sasa Sami mmoja,
Zingatia, watoto wa mama mmoja na baba baba ni huyo mmoja.
lakini Sami
Ndiyo adabu nini?
unasema kawatoa kule kwenye maisha ya kizungu.
Kuwafundisha maisha ya Kitanzania.
Sawa.
Watoto watu wanalimishwa sijui.
Maisha yenyewe ndo haya bwana.
Si ndio sasa?
Sasa ndo yale yale tu. Yaani hawa kama kweli bi mkubwa angekuwa anataka hawa wajue roots zao, wajue culture yao, angewatoa hapa akawapeleka sehemu ndani ndani mbande huko. Yaani sehemu ambayo angechukua hata nyumba ambayo imechoka, nyumba fulani ambayo kuna shida ya maji, kuna shida ya yani sio kama shida yani wateseke, tunaenda kuchukua maji pale tunaleta hapa.
Basi angepeleka kule Tandale kwa kiishi zamani.
Angewapeleka kule. Yaani bwana, chimbuko lenu ninyi ni hapa. Lingeni huko South Africa, lakini hapa ndio kwenu. Baba yenu kakulia hapa, mziki wake umekuwa hapa, amekuja kuwa mkubwa akiwa hapa, ndo ametoka ameenda kujenga huko Madale. Sasa ilibidi waonyeshe. Lakini kwa sababu ni wajukuu, yani kwa kauli ya kusema kwamba anawafundisha maisha ya Tanzania itakuwa ngumu. Labda kusema tukaleta enjoy nao. Kama hapo wanakula sijui mtori, wana enjoy nini, wanakula maisha fulani hivi amazing. Bibi kafurahi kwa wajukuu zake kufika, lakini kuwafundisha maisha yale, we!
Lakini eti ikaja kauli nyingine. Mimi ni mtu ambaye napokea na kuwasilisha. Imekuja kauli nyingine kwamba mbali na hilo eti kwamba anawafundisha maisha, lakini bibi anaishi maisha show off.
Bibi anaishi?
Anaonesha show off bwana wewe. Wewe ni bwana show off. Sio mimi. Sio mimi.
Sasa bibi sikajipata?
Sio mimi.
Bibi kajipata. Bibi anapokaa kwanza unapajua vizuri.
Napajua.
Unaona video zake kwanza, hebu Sasa angalia. Unasema anakaa bibi eh?
Naona.
Yani
si maisha mazuri.
Yes.
Lakini sasa inasema kama ati ni show off.
Show off ya kuonyesha kwamba maisha yake ni ya level fulani.
Jinsi hata alivyo na hawa watoto. Yaani kwamba kuna ule uhalisia, kuna wakati uhalisia unapotea, unaonekana kama yani tunaweka ile maisha yetu ya kiumaarufu mtandaoni. Sio naelewa vizuri. Sio naelewa vizuri. Kuna video pia ilionekana Tiffah alikuwa na babake na Mama Dangote yuko pale, lakini ile sijui ile kama jua kama hapa anashutiwa. Hapa kuna mtu ananishuti, mara anashika vinywele, mara yani ile unajua kama hapa mtu kuna ile acting. Sio ile mtu Yes, anaigiza.
Unaigiza yani.
Ndio maana wabongo wakasema kwamba yote anayofanya Mama Dangote si kuonesha sio anapeleka wapi, sijui mashambani, sijui wamekaa chini, hawali kwenye meza. Yote ni ile show off tu kujionyesha kwamba yani sijui unanielewa vizuri kwamba kuna kitu nakionyesha mkijue, yani kuna kitu nakiongeza yani.
Anapenda juhudi zake nini, Yaani hapa kama anamshauri mtu.
Sasa ndio umekuja kwenye system yangu. Sasa hapo umejaa. Hapo umejaa kwenye system.
Yaani kwamba hizi ndo zenyewe.
Hizi ndo zenyewe.
Hizi ndo chata za Mondi, kopi ndo hizi.
Kwamba wewe mwingine kaa kwa kutulia, huna chako hapa.
Kwa sababu hata akiwaga na yule wa Kenya anamposti posti pia vizuri kabisa.
Nasibu Junior
Ila sasa hapo nafikiri anajisikiaje?
Nani? Yule Mama.
Mama.
Yule kashaona kawaida tu. Alafu mimi ninachompendea huwezi amini. Yule ni mtu fulani hivi I don't care.
Yebda teko.
Yani ni ile mtu unajua kuna ile mtu kwamba I don't care, naishi maisha yangu. Ndio yuko hivyo. Kwa hiyo ni hata hajali. Waje, yani hata uje ukoo mzima uende pale.
Hana time.
Hana time. Tunaelewa vizuri. Lakini turudi pia kwa bibi, kama ni kweli ameamua kufanya vitu kama hivyo, mambo za show off kwa ajili ya kumuonesha mtu, sidhani kama ni sahihi kwa mtu mzima yeye. Sidhani kama ni sahihi bwana.
Unaangalia na mtu mwenyewe chimbuko lake wapi? Unajua watu ambao wamekaa Tandale miaka mingi, Uswahili mwingi.
Uswahili mwingi eh.
Kwa hiyo yani kama mtu yuko Tandale tu sasa hivi aenda kutunza. Kwa mfano hana maisha, hana pakula, hana pakulala sometimes. Aenda kutunza na machawa wake. Ana 10,000, ile 10,000 anaigawa, yani anachukua 2,000, bukubuku nyingine hapa watu wanakuja wanakuwa kwa nyuma yake machawa. Sasa huyu hana. Huyu anacho. Sasa kama anacho maana yake ndo anatunyosha, anatuonyesha. Bana iko hivi, mbona anatembea nao mitaani nini? Yaani show off.
Ndio kitu kama
Na muda wote hapa wanapotembea sio kama kuna mtu ambaye anashuti. Ukumbuke kuna mtu ambaye anawashuti.
Anawashuti. Kwa hiyo it's like kama vile tu maigizo fulani hivi.
Tushuti bana, tushuti, tushuti. Fanya kama unafanya kitu fulani. So anashuti.
Labda kwa sababu ni watu maarufu. Kwa hiyo kila unachokifanya lazima tuoneshwe.
Sema maisha, maisha.
Turudi kwenye ile point. Ni kweli Nila ni pacha wa Mama Dangote?
Huyu mtoto mwenyewe akimwangalia unaona kafanana na nani unajua? Na yule.
Sina yule.
Na yule ambaye marehemu.
Bwana yule.
Yule.
Chukua tena watoto watatu wa Zari.
Ndio hivyo, mimi naona kama huyu kafanana yule jamaa marehemu. Au unaonaje?
Si baba kufikia. Ndio mimi nakwambiaje? Chukua wale vijana watatu wa Zari waweke hivi, mweke na Nillan, mtoe Tiffah pembeni.
Ni kafana
Like me, like brother, Like father, like son, like son, like mother.
kafana Ivan. Yani huyu Anafanana na Ivan.
Huwezi kuniambia kwamba eti Nillan anafanana na Madangote bwana, wewe tutadanganyana bwana. Hata robo anafanana kitu gani na Madangote bwana Nillan? Hebu atupumzishe kidogo. Please give us the break.
Ndo pacha wake.
Eti ndo pacha wake.
Subiri hapa, nataka nikuonyeshe hapa.
Unataka unionyeshe nini?
Kwa uzuri hapa. Subiri.
Kameramani tunakusubiri, kameramani, kameramani tunakusubiri, kameramani. Kwani sisi tukachukua tu picha lakini
Yani ukiangalia.
Ukiangalia hapa tu ile.
Hapa.
Nimekwambia kitu, muonekano tu wa kisura. Alafu naomba tuiangalie na picha ya Nillan.
Bana sikiliza Sami bwana.
Vitu viwili tofauti bwana.
Hawafanani.
Tunakataa.
Mimi sinaona hapa vitu viko sawa kabisa.
Haiwezekanji. Haiwezekanji.
Yaani Yaani kuna vitu ukiviweka hapo unaona kabisa mambo yako.
Hawafanani. Kidogo kwa mbali ungeniambia Tifa. Kwa mbali unajua Tifa hapa. Hapa hapa yani hapa mdomo umegoma kuongopa.
Tifa babake kabisa anaonekana. Leo ni mzee.
Na Junior, midomo imegoma kuongopa kabisa yani.
Ila bwana Sami sikiliza. Huo mdomo usituponze. Huyu tumeambiwa kafanana nani?
Nani Nillan? Na Mama Dangote.
Basi ibaki hivyo, kafanana nani bibi yake?
Ni pacha wa Mama Dangote.
Kafanana bibi yake. Ibaki kwa hivyo.
Lakini bibi na yeye watu wanasema aache show off.
Apunguze ile
Wanasema yaishi nao tu maisha, kama kweli kaamua kuwafundisha ama kuweka kwenye yale maisha ya Kitanzania, kuwatoa kwenye ule uzungu aliozoea South Africa, basi afanye tu hivyo, sio lazima aoneshe.
Sasa bibi mwenyewe si mtu wa nini? Bibi kwanza ana followers kijiji.
Ni mtu wa show off.
Yaani bibi ana followers kijiji. Bibi ana brand endorsement. Watu wanamtafuta, makampuni wanampa ubalozi. Sasa bibi yenyewe si bibi wa moto huyu. Bibi kisheti huyu.
Wanasema eti kuna muda pia anajipendekeza kwa mtoto wake aonekane ni bibi bora.
Si mwanae bwana.
Eti wanasema anajipendekeza sasa. Anajipendekeza.
Mwanae bwana, acheni watu wavime na mama zao bwana. Acheni wivu. Punguzeni wivu. Mtu akikaa na mama yake, oh, huyu mbona mama yake anamkumbatia? Wewe ukiona umefikia hatua mama yako mkumbatie, shtuka. Ndio hivyo, mtu na bibi yake mwacheni atambe nao wajukuu zake. Wa enjoy. Wewe kama wewe upati matunzo mazuri kwa bibi zako sijui. Kwanza ukishaona mama yako tu umkumbatie, jitafakari.
Mbona tumuoni mama wa ndugu yetu? Yao akitambatamba.
Yule mwenyewe alishachagua mama yake, mama yake mwenyewe sio mtu wa nini? Sio mtu wa mitandao. Yeye mwenyewe anasema mimi sio mtu wa mitandao.
Japo Mama Hamisa naye yuko vizuri. Leo tukaanza kuwazungumzia wamama mastaa ambao wanapenda mitandao.
Au visheti au mama visheti.
Na alivyopungua na kupungua sana ndo balaa.
Balaa sana. Kwanza watu wako vizuri.
Kuna wakati namfananisha na mama yake Priscilla.
Nani?
Yaani kina mama fulani hivyo wanajiamini, mama yake Hamisa. Kama mama yake Priscilla.
Kama Priscilla si dogo.
Yaani Wale wanajiamini mitandaoni.
Mama Priscilla kwanza kwake mwenyewe anajiona dogo.
Hata hivyo wana mionekano mizuri.
Ya mizuri, wako vizuri, wako vizuri. Acha. Nishakuona, nishakuona. Nishakuona.
Mama Hamisa, Hamisa ana muonekano mzuri.
Misimo.
Mimi sijasema. No,
Bwana, hii hapa ni Gossip Table bwana. Hope so wewe ni mwanafamilia umesha subscribe, lakini maoni yako ni muhimu sana. Andika comment yako hapo na komentishi sana, like, una share pia, utakuwa mwanafamilia kabisa. Yani goody goody vizuri kabisa. Wana Gossip Table na sign out mwanangu.
Tunamalizaje leo? Hashtag one love one heart.